Niligongewa bibi bwana na jamaa wa boda.
Wacha wewe.
Eh, walai alikuwa anauza mandazi
Eh.
kidogo kidogo hivi akapita na manzi yangu bana.
Wewe uliku customer wake wa mandazi.
Hapana, alikuwa anazungusha kwa maduka.
Eh.
Sasa mimi sijui alipatana wapi na mrembo wangu mpaka nikasikia eh.
Uliambiwa ama?
Hapana, si mimi nilishtukia ako na mimba.
Ati ako na mimba?
Eh, na si yangu. Sasa nikashangaa kumuuliza, ndo napata habari eti ni yule jamaa wa mandazi beste yangu.
Ngoja. We. Yaani mlikuwa mnaishi na yeye?
Eh? Eh. Hatukuwa tunaishi na yeye lakini tulikuwa tu tuna date.
Eh.
Sasa tulikuwa tumepanga kuishi na yeye pamoja.
Oh, we. Hiyo ilikuwa lini?
Mm. Ilikuwa kitu last year hivi, sasa hii mtoto ako karibu kujaza mwaka.
Na huyu alikugongea nani?
Ni hiyo jamaa wa mandazi,
Na si rafiki yako.
ni beste yangu.
So leo unataka kumulika nani?
Ha?
Ulikuwa unataka kumulika nani leo? Unataka kumulika huyu jamaa wa mandazi ama ni demu yako?
Eh, huyu jamaa wa mandazi bwana.
Haya, mulika baba.
Oh, nimwambie.
Eh, chukua microphone ndio hiyo, mwambie.
Haya. Eh, Duncan Gadhombe, hii ni kukukonfamia kwamba haukunifanyia vizuri, lakini isha happen sasa. Ni hivyo tu, ni sawa tu. Mm.
Umemsamehe?
Ah, kitambo.
Na ulishapata mtu mwingine?
Eh, of course.
Ah, congratulations, wewe ushapoa.
Kabisa.
Haya, sawa Hirian, we. Nani yani unagongewa na at the same time anakuja tena amefunga bao we.